Salamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na swali.
Naam.
Je, naweza nikaswali swala ya faradhi zaidi ya mara moja?
Inshallah. Naam. Unaweza kuswali swala ya faradhi zaidi ya mara moja, na swala kama ile ya kwanza itahesabikana kuwa ni faradhi, lakini ya pili na ya tatu na kuendelea haisabikani tena ni faradhi, inakuwa ni swala ya sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakati mmoja amekaa msikitini, ima ni salatul asr ama ni salatul dhuhri, akaingia bwana ambaye kwamba alikuwa amechelewa kupata jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, je, kuna mtu yoyote ambaye kwamba atakayempa sadaka yule ndugu yenu? Kivipi ya Rasulullah? Yeye ni aswali na yeye kwa jamaa, wao wawili imepatikana nini? Jamaa. Wale maswahaba wakamwambia Rasulullah, lakini sisi tushafanya nini? Tushaswali. Asema ina shida, wewe kwako itakuwa ni nini? Ni sunna, kwake itakuwa ni nini? Ni faradhi. Kwa hivyo unaweza ukimwona mtu labda yaswali peke yake na yeye ushaswali ile swala, unaweza kuinuka ukampatia jamaa na kwako ikawa ni sunna. Ama hata inawezekana wewe ukaswali hapa, kisha ukirudi labda mathalan msikiti wenu, msikiti ambao kwamba wewe unaswalisha ni wewe ndio ni imamu, na baada ya kujaswaliwa wewe unaweza ukaingia ukafanya nini? Ukaswalisha, na swala ile ni sahihi. Kwa hivyo unaweza kuswali zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara moja, lakini baada ya hapo haisabikani tena ni faradhi, kwa wewe inakuwa ni swala ya sunna. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Ustadh, na ni ipi tofauti ya salatul khusuf na kusuf na ni vipi yaswaliwa?
Oh, mashallah. Kuna khusuf kwa khe, khe, sin, waw, fei, ama fai, mafai. Na kuna kusuf, kaf, sin, waw, fai. Sawa. Nini tofauti? Khusuf ni kupatikana kwa mwezi ama kushikwa kwa mwezi, kama vile juzi ambapo kwamba lile jambo lililotokea. Kusuf ni kupatikana kwa jua, kama vile ambavyo kwamba wanasayansi wanavyotueleza sababu ambazo kwamba zinazosababisha lile jua kupoteza mwangaza ama mwezi kufanya nini? Kupoteza mwangaza. Kwa hivyo khusuf tumejua ni swala ya mwezi, ni kushika kwa mwezi. Kusuf ni kushika kwa jua. Ama namna ya kuswaliwa swala ya khusuf na kusuf ni tofauti sana na swala zingine, kwa sababu sisi tumezoea swala ya khusuf, swala hizi zingine tunaswali tu ni rakaa mbili mathalan zenye zile kawaida zinazojulikana, lakini swala ya khusufu na kusuf ni tofauti sana. Tofauti wake ni nini? Ni kwamba pale utakapopiga takbiratul ihram, Allahu akbar. Sikiza ni vizuri hapa, ni muhimu sana kujua, kwa sababu watu wengi hawajui, na sababu inafanya watu wengi wasijue ni kwa sababu vile ni jambo halitokei sana, ni mara moja moja, na ni wachache ambao kwamba wanafanya nini, wanaoswali. Kwa hivyo kisha kupiga Allahu akbar, takbiratul ihram, ukasoma sura, ukasoma suratul Fatiha, baadaye ukasoma sura baada ya suratul Fatiha, si ndio? Utafanya nini kisha? Utarukuu, si ndio? Allahu akbar, ukaenda kisha samia Allahu liman hamida, ukaitadili. Ukiitadili ni maana ukitoka katika baada ya rukuu wafaa ufanye nini? Uende ukafanya nini? Ukasujudu. Lakini katika khusufu na kusufu ni tofauti. Ukimaliza kutoka katika rukuu ukiitadili, utaanza tena kusoma bismillahir rahmanir rahim, utaanza tena kusoma suratul Fatiha, kisha utasoma sura baada ya suratul Fatiha, baadaye utafanya nini? Utarukuu tena, utaitadili, kisha ndio utaenda utasujudu. Sijida itakuwa ni kama ya kawaida, lakini kila rakaa ruku zake zitakuwa ni ngapi ngapi? Mbili mbili. Na suratul Fatiha zitakuwa ni ngapi ngapi? Mbili. Na sura baada ya suratul Fatiha pia itakuwa ni mara ngapi ngapi? Mara mara mbili. Hii ndio tofauti. Kwa hivyo khusufu na kusufu inaswaliwa hivyo hivyo tu. Na ile kupatwa kwa mwezi, kwa sababu ni swala ambapo kwamba watu wanasoma kwa sauti, utasoma kwa sauti, lakini kupata jua utasoma kwa siri. Na ni sunna katika sunna ambapo kwamba ni muakkada. Mtume sallallahu alaihi wasallam haijawahi kutokea tukio kama hili akaacha kuswali katika maisha yake. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu akipatikana. Na pia ni tanbihi moja muhimu sana. Kuna watu wengi wanadhania kwamba hata sisi tulipoinukia tulidhania ni hivyo na tumesikia hivyo kwamba watu wanaswali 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 mpaka jua lifanya nini? Liachwe, ama mwezi fanya nini? Uachwe. Si hivyo. Ni rakaa ngapi? Ni sunna, ni rakaa mbili peke yake. Si kwamba mkimaliza kuswali mwinuka tena muswali, mwinuke muswali mpaka jua liachwe ama mwezi uache. Haikuthubutu kwa Mtume. Ilo thubutu ni kuswali rakaa ngapi? Rakaa mbili, kisha ni kila mmoja afanye dua, kila mmoja angalie shughuli zake. Allahu rasulu ala sawab.
Ustadh, mimi pia nina swali.
Naam.
Ni vipi swala ya janaza huswaliwa?
Oh, mashallah. Na ni katika aibu kubwa sana Waislamu wengi leo mtu anakuja kuswali. Alhamdulillah, Mungu amjaze khairi. Kuna shekhe mmoja kule kwetu, mmoja katika wajomba zangu, ilikuwa na taratibu mzuri sana. Hata sisi tukiwa wadogo tulijifundisha kuswali salatul janaza kupitia yeye. Mbali na vitabu labda tusoma alikuwa tuzingatie, lakini tumejifundisha zaidi kupitia kwake yeye salatul janaza, hata na swala ya Eid pia. Allah ampatie umri, ampatie afya, hali yake kidogo si mzuri akisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrejeshe katika afya yake. Ilikuwa yeye kila ikifika katika swala janaza ama swala ya Eid hufundisha watu, jamanini, tuko katika swala janaza na usali hivi na hivi, kwa sababu anajua, ana yakini kabisa kwamba wengi walioko ndani ule msikiti hawajui kuswali swalatul janaza. Sawa, na hii ndio hali ya watu wengi ambao kwamba wako nayo. Kwa hivyo swalatul janaza ni swala tofauti kabisa na swala zingine, tofauti kabisa. Ni swala ambayo kwamba haina rukuu ndani yake, ni swala ambayo kwamba haina sijida ndani yake. Swala yenyewe ni swala yenye takbiri nne peke yake, ni Allahu Akbar. Ukishapiga ile takbiri ya kwanza, baada ya takbiratul ihram utasoma suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin mpaka ghairi maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kisha utapiga takbiri ya pili, Allahu Akbar. Ukipiga takbiri ya pili utamswalia Mtume. Na swala bora zaidi kama maulama walivyotufundisha ni salatu Ibrahimia, ila Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali, kama vile unailetea katika nini, katika tashahudi hiyo mpaka mwisho. Ukimaliza unapiga takbiri ya tatu. Takbiri ya tatu utamwombea dua yule maiti, na kwa ufupi kabisa, kama hujui dua nyingi unasema tu, kama ni mwanamume Allahumma ighfir lahu, kama ni mwanamke Allahumma ighfir, Allahumma ighfir lahu. Wewe kariri Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu mpaka ipigwe takbiri ya nne. Kama wajua zaidi Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid bi hasanati wa in kana musii'an fatajawaza an sayyiati, Allahumma ftah as-samaa li ruhihi, au kama ni mwanamke Allahumma ftah as-samaa li ruhiha, Allahumma thabbitha bil qawli thabit, ama kama mwanamume Allahumma thabbithu bil qawli. Vile ile dua unayojua wewe kumwombea maiti utafanya nini? Utamwombea katika takbiri ya tatu. Sasa katika takbiri ya nne kuna ikhtilafu. Katika madhhabi ya Imam Shafi wao wanasema kwamba pia utasoma kitu, lakini katika madhhabi ya jumhuri ya ulama au madhhabu mengine wao wanasema useme kitu. Kwa hivyo katika madhhabi ya Imam Shafi wanasema kwamba katika takbiri ya nne watasema Allahumma fil lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina, Allahumma la tahrimna ajrahu, kama ni mwanamume, kama ni Allahumma tahrimna ajraha wala taftinna ba'daha waghfir lana wa laha. Sawa? Hii ndivyo taratibu ambapo kwamba ulama, ikiwa ni katika madhehebu mengine takbiri ya nne usome kitu, bali takbiri ya nne Allahu Akbar, utakuta moja kwa moja yule imamu atafanya nini? Atapiga salamu. Hivi ndio namna ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kuweza kumswalia maiti. Allahu a'lam bisawab. Shukran, jazakumullahu khair kwa maswali yenu mazuri.